Na ni ukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu utakapo nami Captain Michael Malul nikikuletea habari za kimichezo zilizojiri kwenye meza yetu, kama vile muktasari wa habari ulivyojieleza. Basi yapo mengi tu na kusihi uendelee kuwa nami hadi mwisho. Tukianza habari zetu za kimichezo, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kumkosa Lamine Moro kwenye mchezo dhidi ya Azam FC siku ya Jumapili si pengo sana kwake, kwani walinzi wake wakati wamerejea. Luc amesema hayo hii leo kwenye mazoezi yaliyofanyika uwanja wa Chuo cha Sheria kuelekea mechi ya ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC.
Wananchi wamerejea Dar es Salaam baada ya safari ndefu ya Shinyanga na Dodoma na tayari wameanza maandalizi kuelekea mechi yao ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Mechi ngumu, tafsiri halisi ya mechi ya kiushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Azam FC. Bahati mbaya sana kwa wana Yanga watamkosa mlinzi wao wakati Lamine Moro ama Bruce Lee wanamuita hivyo siku hizi, ambaye anatumikia adhabu ya kadi nyekundu. Lakini taarifa njema kabisa ambayo wana Yanga wangependa kuisikia ni kurejea kwa mshambuliaji wao Bernard Morrison ambaye hii leo amefanya mazoezi na wenzie. Lakini kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael anasema kukosekana kwa Lamine Moro si tatizo, kwani yupo Saidi Makapu ambaye kwa leo hajafanya mazoezi na wenzie kwa sababu ya majeraha, lakini atakaa vizuri. Lakini Ali Mtoni Sonso amerejea, Kelvin Patrick Ndani yupo, Ali Ali yupo, pamoja na Andrew Vincent Chikupe naye pia yupo. Wote hawa wanakwenda kuziba nafasi ya Lamine Moro.
Won against us one goal own goal, if you remember well.
Walitufunga mechi ya kwanza goli moja kwa bila, goli la kujifunga.
And we had heavy, heavy
Na kama unakumbuka vizuri, kulikuwa na hali ya hewa mbaya, mvua kubwa.
So I hope my players will try to bounce back and to take their revenge.
Kwa hiyo naamini wachezaji wangu watajitahidi ili kulipa hicho kisasi.
Very important because we know now that the second place will give us a spot to participate in the Champions League.
Ni muhimu kushika nafasi ya pili kwa sababu itatupa nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya Afrika baadaye.
Sisi wote tunahitaji kuwa washindi wa pili ili tuweze kushiriki mashindano ya kimataifa. So kwa upande wote mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tuna malengo yetu na naamini na Azam wana malengo yao, lakini kikubwa tu ni kuangalia kipi tufanye ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kutafuta pointi tatu.
Mchezo wetu dhidi ya Azam utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Azam wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Lakini mimi naamini kabisa sisi kama wachezaji pamoja na technical bench tuna malengo yetu ambayo tulijiwekea, na malengo yetu hayo ni kuhakikisha katika mchezo unaokuja lazima tupate pointi tatu.
Siku imemalizika namna hiyo kwa wananchi wakihitimisha mazoezi yao hapa katika chuo cha sheria jijini Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba wako tayari kuelekea kwenye mechi yao ya siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Ni kusubiri na kuona tu nani ataibuka mbabe kwenye mechi hiyo kubwa, mechi ngumu, mechi ya ushindani kweli kweli. Ahmed Ali, Azam TV.
Asante sana Ahmed Ali kwa taarifa hiyo ya kimichezo. Baada ya kutoka sare goli 1-1 dhidi ya JKT Tanzania, baadhi ya mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wamesema mchezo wa Jumapili dhidi ya Azam FC ni mgumu kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote mbili, japo matumaini ya ushindi ni mkubwa kwa timu yao.
Kwa sababu tayari Yanga naye anataka kuona kwamba lazima afikie lengo la hata kama sio hatua nini, hata kama sio nafasi ya kwanza basi ya nafasi ya pili. Naamini kutakuwa mshike mshike. Na Azam pia hatokubali, kwa maana kwamba hatokubali na yeye apitwe na Yanga. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Yanga watakuwa wamejiweka sawa na watakuwa madhubuti katika swala zima la kuhakikisha wachukue nafasi ya pili kulikoni kumwachia Azam.
Mchezo wa Jumapili utakuwa mzuri, tena utakuwa mkali wa upinzani, kwa sababu mchezo huo na imani kabisa, kwa sababu Azam wanaipania sana Yanga. Wanapocheza na Yanga tofauti na wanapocheza na timu zingine zote zile. Akicheza na Ndanda tofauti atakapocheza na Yanga, yani moja kwa moja wanakuja wale wanaikamia timu, naona wanakuwa wanapewa maagizo. Naona bwana hiyo Yanga. Naona bwana, kwa maana hiyo mchezo utakuwa mgumu na imani tutawafunga.
Na uhakika kuwafunga Azam siku ya Jumapili, kwa sababu Azam hawajawahi kunifunga mimi mfululizo mara mbili kwa msimu mmoja hata siku moja. Kwa hiyo na uhakika 100% Azam nitawafunga. Ile mechi ya kwanza mimi nilijifunga mwenyewe goli ile. Kwa hiyo wamepata advantage, kwa hiyo safari hii wapata advantage kama ile.
Soka Tanzania Bara itaendelea kesho kwa michezo 9 kupigwa viwanja mbalimbali hapa nchini.
Kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club watakuwa wenyeji wa Mwadui FC, mchezo utakaochezwa saa 10 jioni. Simba wanaingia kwenye mchezo huo baada ya kutoka sare ya goli 1-1 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, huku Mwadui FC wakipoteza mbele ya Yanga goli 1-0. Taarifa za maandalizi ya klabu ya Simba kupitia kwa afisa habari wao Haji Manara ni kabambe, yakilenga kuhakikisha kuwa Simba hairudii makosa yaliyojitokeza katika mchezo wao wa kwanza.
Ni timu nzuri, tunakwenda tukiwaheshimu. Staff wetu kwenye benchi wanafahamu uzito wa kucheza na Mwadui. Wachezaji wetu pia wanajua kutokana na performance ya mechi hizo mbili, lakini naamini tutakwenda kushinda kwa sababu tumetoka kutoka sare mechi iliyopita, na kwa nature ya Simba mechi ya kesho itakuwa tunaingia kama watu ambao tumejeruhiwa, kuanzia wachezaji na hata washabiki wetu wanakwenda pale kuhanikiza kupata points 3. Kama nilivyosema, mechi itakuwa ngumu, lakini tutashinda inshallah, kwa sababu siamini kwamba Simba inaweza katoka sare mechi mbili katika ligi ya safari hii. Tutakuwa tuko serious na ubingwa. Najua tumebakiza almost points kati ya 12 mpaka 13 ili tuwe mabingwa, yani kati ya mechi 4 mpaka 5. Sasa lazima uanze hesabu kesho. Kwa hiyo matarajio yetu ni kupata points 3 kesho.
Asante sana. Huyu ni Haji Manara huko Katavi. Mwenyekiti wa mashabiki wa Simba mkoani Katavi, Masumbuko Fadhili, amesema wapo mbioni kufungua tawi la Simba mkoani humo ambapo mpaka sasa wanachama zaidi ya 60 wameshasajiliwa. Nao mashabiki wa Simba mkoani humo wamesema pointi 3 za mchezo kati ya Simba na Mwadui hapo kesho ni muhimu kutengeneza mazingira ya kutoa ubingwa kwa msimu huu. Tukiachana na habari hiyo, tunaelekea moja kwa moja mkoani Mtwara kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ndanda Sports Club wakikaribisha Biashara United ya mkoani Mara, mchezo unaotaraji kupigwa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Biashara United imeshindwa kufanya mazoezi yake ya mwisho baada ya kuwasili mkoani Mtwara kwa kile walichodai ni uchovu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa John Kasembe.
Kocha msaidizi wa Biashara ameeleza hayo akiwa katika ukaguzi wa uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara na kuwatoa hofu mashabiki wa timu yake kuelekea mchezo huo.
Timu imefika salama na vijana wako katika hali nzuri kwa ajili ya kesho kimchezo. Kikubwa tunawapumzisha kwa ajili ya homa tu asubuhi, ambapo watafanya mazoezi mepesi, jioni wataukabili mchezo, na progress yetu ni kwa ajili ya kushinda mchezo wa kesho ili tuweze kupata pointi 3 katika mwendelezo wa ushindi wetu.
Dirisa Bandari, wewe ndio msemaji mkuu wa timu ya Ndanda lakini pia ni makamu meneja wa Ndanda FC. Hebu tuambie mmejiandaje kuelekea mechi ya kesho, lakini pia mtizamo wenu na taratibu ambazo mtaziweka kuhusiana na mashabiki kama mnavyojua maelekezo ya serikali kuhusiana na kujikinga na COVID-19.
Matayarisho yako vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na muda mrefu wa kufanya matayarisho. Unakuja uwanjani ukiwa na barakoa, maji tiririka atakuwepo, ikikosekana hiko basi sanitizer zitakuwepo. Lakini kama unavyoona uwanjani nilivyosema, tayari kuna maeneo ambayo yameshatengwa na yamechorwa tayari kwamba kutakuwa na namna gani watu wanatakiwa wakae.
Timu yangu nafikiri iko vizuri, iko vizuri. Tumefanya mazoezi mazuri, nafikiri wewe ulikuwa shahidi tulipocheza na Namungo hapa na mechi nyingine tunaenda kurudiana nao kule. Namungo ni kipimo kizuri kulingana na wenzetu walianza mazoezi mapema, alafu ni timu ambayo iko juu, ina nafasi nzuri. Kwa hiyo walinipa changamoto sana, na ile nilitumia nafasi ile kurekebisha yale makosa ambayo najua baada ya kuondoka wachezaji, najua walikaa nyumbani, pamoja na maelekezo ambayo tuliwapa hawezi kufanya kwa 100%. Sasa hivi naona timu yangu iko kwenye 75%.
Ni kocha mkuu wa Ndanda Sports Club Abdul Mingange akitoa tathmini ya mazoezi yake ya timu yake, lakini pia akitoa matarajio kuelekea michezo yake ya ligi kuu na FA Cup. Kutoka Mtwara anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Asante sana John Kasembe. Tukiwa bado huko kusini, kocha wa Namungo FC Hitimana Thierry amesema hali ya majeraha katika kikosi chake yaliyoisumbua timu hiyo kwa muda mrefu sasa imemalizika, na sasa kinachofuata ni kugawa dozi mfululizo katika michezo yote iliyobaki, na wataanza na Kagera Sugar. Mchezo uliopita Namungo FC iliingia dimbani kuivaa Coastal Union kule jijini Tanga ikiwa na idadi kubwa ya majeruhi, lakini hivi sasa hali ni shwari na kesho kikosi hicho kitakuwa dimbani kualika Kagera Sugar. Mohamed Olingo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa sasa hakuna majeruhi, isipokuwa wale walikuwa na majeruhi ndio wanaanza kuingia, afu mwenye hata cheza peke yake ni Blaze Ambaye ana tatizo ya kadi, ni kadi ya tatu, kwa hiyo yeye atakuwepo, ila naamini wengine wapo.
Timu ya Kagera Sukari imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja huu wa Majaliwa, hii ikiwa ni kujiweka fiti kuelekea mchezo wao wa kesho, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 katika dimba hili la Majaliwa. Na kuelekea mtanange huo, basi nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, kwa upande wa Kagera Sukari pamoja na upande wa Namungo. Kubwa ni kutaka kupata tathmini ya makocha kuelekea mchezo huo wa kesho.
Na vijana wote wapo katika hali nzuri. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo wetu yamekamilika. Kwa hiyo kikubwa kesho tu vijana, Mwenyezi Mungu awaamshe salama na nguvu ili tuweze kufanya kazi ambayo imetuleta na tupate kile ambacho sisi tumetegemea kuja kukipata hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wako salama. Hata tungekuwa tunaweza kucheza 22 kwa 22 kesho tungecheza, wote wangecheza.
Kutokana na gesi tulitoka Tanga, tulitarajia tatu, lakini ikuwezekana, mechi ilikuwa ya ngumu, tuka draw. Kwa hiyo nafikiri hapa ndio nyumbani, inabidi tutie nguvu yote ili tuone tutapata hizo pointi.
Kumbukwe tu mchezo wa kwanza uliowakutanisha Kagera Sukari pamoja na Namungo FC kule mkoani Kagera. Basi Kagera Sukari waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Hivyo swali linabaki, ubabe huo utaendelea hapa ama mambo yatakuwa vipi? 90 dakika ndizo zitaamua. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, nikushukuru sana Ahmad Nyaulingo, na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea na habari zetu za kimichezo na moja kwa moja tunaelekea mkoani Mbeya. Kikosi cha Alliance FC kutoka jijini Mwanza kimewasili salama mkoani Mbeya tayari kuwakabili wenyeji Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine Jumamosi hii. Hata hivyo, kikosi hicho kimewakosa wachezaji wanne wa kuungana nao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo majeraha na wengine kuwa na kadi nyekundu. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, Alliance umeonekana wakijifua vilivyo chini ya mwalimu wao Kesi Mzirai. Hii ni baada ya safari ndefu ambayo imewafikisha salama hapa jijini licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji.
Kwa upande wa vijana nina vijana wanne ambao nitawakosa katika mchezo hapo kesho. Kwanza ni wachezaji wawili ambao ni Geoffrey Luseke pamoja na Wema Sadoki, wao wanatumikia adhabu ya kikanuni kwa maana kwamba wana kadi tatu za njano, kwa hiyo sintowatumia katika mchezo wa kesho. Lakini na wachezaji wawili ambao wao walipata majeruhi wakati tukifanya mazoezi, golikipa John Mwanda yeye amechanika nyama ya paja, pamoja na Shabani William yeye ameumia kidole gumba. Kwa hiyo hawa wachezaji nitawakosa, lakini kwa sababu nina vijana wengine basi watachukua nafasi zao.
Kama ilivyokuwa kwa vilabu vingine kuwahimiza wachezaji wao kufanya mazoezi binafsi, ndivyo ilivyokuwa kwa klabu hii pia. Kulingana na mwalimu, ni wachache waliofuata maelekezo haya, huku suala la uzito likitajwa kuwa miongoni mwa changamoto kubwa zinazohitajiwa kufanyiwa kazi.
Pamoja kwamba tulitoa program kwa vijana waifuate majumbani, lakini ni asilimia chache sana ambayo waliweza kuifuata. Kwa hiyo swala la match fitness bado itakuwa ni tatizo sana kwenye timu yangu kwa sababu ni kwamba muda tuliopata mazoezi ulikuwa ni mdogo, lakini hakuna namna, kuna mbinu ambayo tutaweza kuitumia ili kuweza kumaintain zile dakika 90 za hapo kesho.
Mzirai pia hakukosa kugusia suala la hali ya hewa, ambapo kwa sasa Mbeya ni majira ya baridi, hasa nyakati za usiku.
Ya hewa imetuchanganya tangu tumefika hapa kwa sababu ni baridi na sisi huko tunakotoka hakuna baridi, lakini hakuna namna, ndio tumekishafika kwenye eneo la mapambano, lazima tukabiliane na hali ya hewa ili tuweze kupata matokeo yaliyo mazuri.
Mchezo huu unatajwa kuwa muhimu kwa timu zote mbili, japokuwa mwamuzi wa yote haya ni dakika 90 zitakazoamua ni timu ipi itaondoka na alama tatu kati ya wenyeji Mbeya City ama wageni Alliance FC baada ya mchezo huo kumalizika. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tuelekee mkoani Tanga. Kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sukari Zuberi Katwila amesema kuwa amekinoa vyema kikosi chake na ana imani wataibuka na ushindi wa ugenini kwenye mchezo baina yao na wagosi wa Kaya Coastal Union ambao utachezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkwakwani. Mariam Shedafa anakuja na taarifa ifuatayo.
Kikosi cha Mtibwa Sugar jioni ya leo kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kuelekea kwenye mtanange wao na wagosi wa Kaya Coastal Union.
Mpaka kufikia sasa hivi nafikiri kikosi kipo salama baada ya likizo ndefu ya muda mrefu, nafikiri ya takriban miezi miwili mitatu. Kwa hiyo wachezaji wamerudi na tukapata muda wa kiufundi zaidi kama wiki 3 kuangalia performance yao na utimamu wao wa mwili pindi wametoka majumbani. Basi tukaangalia na sisi kiufundi tuwape kitu gani ili wawe salama zaidi na uwezo wa kupambana katika mchezo huu wa kesho.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, lakini matarajio ya kesho, mashabiki tu wategemee mechi nzuri, mechi yenye ushindani. Tusubiri dakika 90, nafikiri mwenye bahati ya kushinda atashinda kesho.
Kwa upande wake, afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amesema kwamba kwa msimu huu timu yake haipo kwenye nafasi nzuri ukilinganisha na misimu ya ligi kuu iliyopita.
Msimu huu umekuwa msimu mbaya sana kwetu. Umekuwa msimu ambao hatujapata mafanikio. Tuko kwenye kundi baya kati ya timu 20 ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu ya Vodacom kumpata bingwa. Mtibwa hatujawahi kushika nafasi ya 14. Na hivi tumekuwa na mashaka na Tanzania wengi ambao wanaipenda Mtibwa wamekuwa na mashaka kama Mtibwa itasalia au namna gani. Maana ni timu 3-4 zinazoshuka na sisi tuko kwenye janga baya. Walimu wanafanya kazi nzuri, Mwalimu Zuberi, Patrick Mwangata, lakini matokeo ndani ya kiwanja yanakuwa mabaya mabaya. Niseme tutanusurika. Tunaanza kupata ushindi kesho Jumamosi dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union.
Ni tuangalie mchezo wa golf. Miongoni mwa michezo ambayo imerejea tangu kuruhusiwa kwa shughuli za mikusanyiko ikiwemo VPL mapema mwezi huu kule kwenye mchezo wa golf, wachezaji wawili wa kulipwa wa klabu ya golf ya Lugalo, Godfrey Reverian na Abdalla Yusuf, watamenyana sambamba na wachezaji wengine wa timu ya Breakfast kucheza fainali hapo kesho. Ashimwibwe anayotuandalia taarifa ifuatayo.
Afisa habari wa timu ya golf ya Lugalo, Kapteni Selemani Semunyu, amesema mashindano hayo ni madogo ya ndani yenye lengo la kuwarejesha wachezaji katika mchezo baada ya kukaa nje kwa muda mrefu.
Kuna wachezaji 8 wameingia fainali, kwa hiyo watacheza ili kuweza kupata mshindi. Lakini pia siku ya Jumapili tunatarajia kuwa na mpambano mkali kwa wachezaji wa kulipwa, ambapo wachezaji wa kulipwa wawili wenye uhasama mkubwa, namzungumzia professional golfer Abdallah Yusuf ama Produla na professional golfer Geoffrey Reverian ama Pronyoka wataweza kumenyana. Kwa hizi ni mashindano vidogo vidogo vya watu wawili watatu ili kwa ajili ya kurejesha ile ari ya mchezo wa golf kabla ya kuelekea kwenye mashindano makubwa.
Hiyo ligi ilikuwa imewakusanya wachezaji wa grupu ya breakfast 17 na mpaka tumemaliza mwisho wa kota ya kwanza, ni kwamba utaratibu ni kwamba watu 8 ndio watakuwa wamequalify kuingia finali.
Siku ya
Naam, asante sana na taarifa hiyo ya golf ndio inatumalizia au inatufungia Mshikemshike usiku huu wa leo. Kwa niaba yangu binafsi na timu nzima ya Mshikemshike Viwanjani usiku huu, nikushukuru tu wewe ambaye ulikuwa ukitutegea na kutuangalia na kujua nini ambacho kimejiri katika Mshikemshike usiku huu. Mimi naitwa Captain Michael Malue, takie usiku mwema na uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.